Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, hizi ndizo barabara ambazo tunapitia huku tunapokwenda kupeleka nusura na kuangalia baadhi ya ndugu zetu waliosilimu. Hii ndiyo hali ya barabara sehemu tunazoingia ndani kwa ndani. Saa hii tunaelekea sehemu za Kizito ndani huko, tunaenda kuangalia wale vijana vijana walikuwa 7 lakini wamefikia 9 ambao wanapata futari kwa hisani ya Waislamu wenye nyoyo njema na wenye kuweza kuleta futari kidogo hapa kwa ajili ya mama. Unajua Uislamu ni kupendana. Tumeweza kupata futari, kuna paka mafuta hapa, unga,
Kila kitu iko mashallah.
kila kitu kiasi kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha. Na bado tukitoka maeneo haya kuna vijana wetu wale wengine wa Ruben pia tunaenda kuwatembelea na kuwapelekea futari yao na Allahi wabarakatuh.
Waruben tunawapitia pia.
Na tumai hapa kuna ndugu zetu waliosilimu juzi, mmoja na mwingine hapa na Kamida, wao ndio tumewaletea hii futari. Hii imekuja kwa niaba yao insha Allah. Leo nimeweza kuwatembelea siku ya leo, na kidogo tunasema kwamba kile kidogo ambacho nimepata, utashika hii. Hii ni dola 100 ama shilingi 10,000. Hapa kuna kulipa nyumba miezi 2, na hiyo ingine ya juu utaangalia angalau unga, mchele, sukari kidogo, utaangalia chakula cha kawaida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, vipenzi wanaofuatilia mtandao huu wetu YouTube channel ya Yusuf Dawa Kenya, ikiwa ni chini ya usimamizi wa Tawhid Islamic Preachers of Kenya, tukiwa na Ustadh Said Mwirigi na wengine. Tume leo katika simulizi yetu ya 10 tumetembelea mama yetu. Kwanza ni mama, tunamwita ni mama yetu, katuzaa sisi, ako na watoto wa rika yetu. Tungependa kidogo atueleze, kabla ya kuwa Muislamu, mama ulikuwa unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa Margaret Wangui.
Alikuwa kama ulivyosikia,
Margaret Wangui Muiga.
mama yetu alikuwa anaitwa Margaret Wangui, na baada ya kusilimu ukaitwa
Halima Wangui Muiga.
Halima Wangui Mwila. Mashaallah. Kwa hivyo kama mnavyomsikia ni mama yetu hapa ambaye tumetembelea katika ziara na katika simulizi za waliosilimu sehemu yetu ya 10. Leo yeye ndiye tuko naye katika maeneo haya. Mama, nauliza hivi, kabla ya kusilimu ulikuwa katika kanisa yoyote ama ulikuwa tu Mkristo tu, Mkristo jina? Unajua kuna wale mimi ni Mkristo lakini siendi kanisa.
Nilikuwa ni Mkristo jina tu.
Naam. Kwa hivyo kanisa wewe ulikuwa uendi,
Nilikuwa sina
huna mashughuli hayo. Na kama utaenda ulikuwa unaenda gani? Ile mara yako moja moja ulikuwa unaenda Katoliki.
nilikuwa naenda Catholic kwa ajili ndio ilikuwa ya wazazi wangu.
Katoliki ndio ilikuwa. So wewe ulifuata Katoliki kwa sababu umekuta wazazi wako, ulifuata ile tabia na mwenendo wa wazazi.
Wazazi ni kweli.
Na hivi ndivyo wengi waliosilimu walivyo. Wengine tunafuata kwa sababu tumekuta wazazi tu, na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani kwamba ikiwa baba zenyu walikuwa wafahamu chochote wala hawakuokoka, je, mtawafuata tu?
Au mtafa
Hii ni swali Allah Subhanahu wa Ta'ala anauliza, kwa sababu utakuta wengine tumefuata baba zetu mama zetu, lakini hawako katika haki. Hivi mama, nini kilikupelekea mpaka ukapenda Uislamu na ukaingia katika Uislamu?
Nilipendelea kwa ajili wale majirani zetu pahali nimezaliwa ni Waislamu.
Naam. Umezaliwa maeneo gani?
Nazaliwa Nyeri, Ruringu.
Nyeri Ruringu.
Mureng'o
Kumbe mama wewe wa nyumbani kabisa.
Huko
wa nyumbani kabisa.
Mimi nimezaliwa Nyeri Kiawala.
Mimi Unajua kwenu? Ndio wazazi wanyu, nyanya yenu si ndio nilikuwa nikipelekea maziwa.
Mashaallah.
Ma nani? Anaitwa nani huyu? Ma Kihara. Mama Kihara.
Naam.
Tulikuwa tukimpelekea maziwa na mzee mmoja alikuwa akiitwa Asumani.
Naam.
Alikuwa na hoteli.
Mzee Suma.
Naam, naam, naam. Kwa hivyo mama, wewe ulikuwa unaishi na Waislamu
Nilikuwa kwetu kijijini, ni kwetu ni hapo Mesha.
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 Mecha
Naam.
Mesha na unajua na Rurengo na hapo Mesha palikuwa na Waislamu, basi sasa tukawa mazoea tuko na
Ndio. Nadhani Lorengo anakotaja ndiyo sehemu ambayo iko na msikiti mkongwe sana katika area hiyo ya Nyeri.
Nyeri.
kabisa.
Msikiti wa Lorengo nadhani ulikuwa ni wa mwaka wa 1930 huko. Ndio ulijengwa wa kwanza ukiwa msikiti wa matope, na mpaka sasa huo msikiti upo na Waislamu wapo wanauzigira.
Upo mpaka sasa.
Ulijengwa lakini ukajengwa mdogo sana.
Naam.
Hata siku nyingine nilipelekaga mikeka huko.
Naam, naam, naam. Mama, ningependa kujua kipi kilikupendeza sana katika hawa Waislamu na katika Uislamu mpaka ukaamua kuwa Muislamu?
Kitu kilinipendeza ni kuwa hakuna ile urongo na hakuna yani madanganyifu wengi, na kuona mienendo yao ikanipendeza.
Naam. Naam. Naam, naam mama. Sasa mama, ulisilimu mwaka gani hivi?
Kulikuwa 884.
Mashaallah, kumbe umesilimu kitabu.
Tabu sana.
Yaani Yusufu yazaliwa, mama yuasilimu. Allahu Akbar. Hii ndio fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tokea usilimu sasa hivi ina maana una miaka karibu 36 hivi.
Karibu.
36 years. Hivi ni changamoto ipi ulioipata uliposilimu kwanza?
Nipata changamoto kwa ajili ya watu kunigombanisha, lakini mzazi wangu aliona iko sawa, lakini ndugu zangu wengine, dada zangu ndio walinigombanisha gombanisha, lakini wakarudi wakaamua wakaona ni sawa.
Naam. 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 Na mzazi mpaka sasa hivi yuko hai?
Hayuko hai.
Maana naona umri pia umeenda.
Hata hakufa kwa uzee, alikufa kwa ugonjwa.
Naam. Naam, naam, naam. Hivi kuna changamoto ambayo unaipata katika Uislamu?
Si sana, maana na mimi najua kujisimamisha mwenyewe.
Naam. Naam.
Sasa mi husimama na kila mtu.
Naam.
Hakuna mtu tunagombana naye, hakuna mtu tunajibiana naye.
Naam. Naam.
Sai nikitoka kaa sai wakati ya Ramadhani, hata siwezi kutoka hapo nje.
Naam. Naam.
Maana nikitoka najua tutapatana nao Kristo wenzetu na tutaanza kujibiana.
Naam. Naam.
Sasa ile majibu ndio sitaki.
Naam. Na kimaisha umekuwa na changamoto yoyote?
Changamoto ni hiyo ya ugonjwa tu, sina kitu ingine.
Naam, naam. Mimi najua ni mama ambaye amekuwa na ulemavu kiasi wa miguu, anatumia chuma kutembea nazo. Lakini ndugu zangu Waislamu, kuna kitu ambacho kina ibra. Huyu mama mahala anapoishi hapa tulipomfuata ni mbali sana na msikiti, ni kama kilomita 3 hivi kutoka hapa mpaka msikitini.
Kilomita karibu 2 ama 1 3, si ndio?
Barabara ndizo hizo unaziona hapo kwa kamera, ndizo barabara anatembea akitumia hizi chuma. Anakwenda msikitini Ijumaa kabla ya msikiti kufungwa kwa sababu ya corona. Huyu mama hakosi kwenda msikiti.
Na cha ajabu Sheikh Yusuf, nadhani tukihamia Kizito, yeye ndio alikuwa anafanya usafi wa msikiti.
Naam. Naam. Huyu mama pamoja na ulemavu wake.
Yeye peke yake.
Naam.
Msikiti mwenyewe ni mkubwa, kwanza ulikuwa ni wa mabati.
Naam. Naam.
Nadhani unaelewa wakati wa vumbi vile mabati inaleta vumbi.
Naam.
Mama alikuwa anang'ang'ana hivyo hivyo, yuko anafanya bidii.
Naam.
Nadhani hata ndio alituweka imani, tukasema sasa mama, wacha na sisi tukusaidie.
Naam.
Nadhani nakumbuka.
Tuanze kuosha, tukaanza kuosha.
Na sisi wacha tuanze kuosha na nini.
Naam.
Mama pia alifanya tukaongeza imani.
Naam.
Tulipokuta msikiti umekufa pale Kizito ilikuwa ya mabati.
Naam.
Tukiwa na wewe Sheikh Yusuf, msikiti wenyewe ni mchafu, hauna madirisha, hauna nini.
Naam. Naam. Naam.
Mama ndio alikuwa anauangalia sana kwa kuosha na hali yake na sehemu ambayo anatoka.
Naam. Hali yake.
Allahu Akbar.
Alafu mimi ile changamoto nataka kuwaambia Waislamu, huyu mama anatembea na hizi chuma, sio kwamba hapa kuna na barabara ndizo hizo unaziona, anatembea kwenda msikitini.
Naziona
Alhamisi alikuwa anaosha msikiti, ama sio kweli mama?
Kila Alhamisi
Ni kweli.
Alikuwa anaosha msikiti. Ijumaa anakuja anasali msikitini, alikuwa hakosi sala ya Ijumaa.
mpaka sasa akose, nadhani isipokuwa ni corona tu
Mpaka sasa mama hakosi hakosi kuja kusali msikitini kwa sababu ya ulemavu wake.
kabisa.
Wewe kijana ambaye umepewa nguvu, uko na afya, miguu yako iko na nguvu, leo ati unasali nyumbani, japokuwa sasa hivi inakubalika kwa corona, lakini wakati wengine wanasali msikitini, wewe pia hata msikitini huendi, unakaa katika baraza za mihadarati huko katika kama hii Kenya yetu, baraza za mogoka, baraza za miraa, inaadhiniwa Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Afya kwa corona mtihani ni mingi sana,
Ustadh Said, vijana hawaendi msikitini.
hawaendi kabisa msikitini,
Changamoto, mama yuko hapa, mama ambaye kidogo ako na maradhi, ulemavu kiasi wa kutembea, lakini anajikakamua hivyo hivyo.
anang'ang'ana kabisa. Allahu Akbar,
Wallahi Saidi, sijui tutamwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala.
hakuna la kumwambia.
Leo tunashindwa kutembea kwenda kumkumbuka Allah.
Angalia Sheikh Yusuf, katika adhan wengi, vijana wengi wanalia, kila Waislamu wengi sana wanalia na matatizo, analia na matatizo, ako na matatizo kabisa.
Naam. Naam. Naam.
Pengine ni kijana ataka kuoa, hajawahi pata mume, hajawahi pata mke mzuri.
Naam. Naam. Naam.
Pengine ni mwanamke ataka kuolewa, hajapata mume mzuri.
Ndio.
Kila siku adhani inaadhiniwa mara tano. Kwa nini? Kwa siku.
Kwa siku. Ndio.
Ndani ya adhan pale kuna hayya alal falah, hayya alal falah.
Joni kwenye kufaulu. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala ananadiwa pale ndani, ama inatangazwa, muadhini anatangaza njooni kwenye kufaulu, njooni kwenye kufaulu, lakini hakuna mtu anataka.
Naam. Naam.
Sheikh Yusuf, unaambiwa hayya alal falah, wewe unasema, lakini unataka ukae nyumbani tu, uwe kwenye baraza,
Naam. Wewe wataka mke mwema lakini
Allah
naam.
uwe na raha zako, na Allah kila siku unaitwa katika nyumba yake.
kila
Huko ndiko kuna mke mwema.
Huko ndio kuna mke mwema, huko ndio kuna kufaulu.
kwenye
Naam.
Wataka kazi nzuri, unaitwa hayya alal falah, njoo huku kwenye kufaulu.
Naam. Naam.
Mara tano tu, wewe itikia wito wa Allah, utafaulu hapa duniani na kesho akhera.
Naam. Naam. Naam.
Lakini wako wapi wa kuitikia Sheikh Yusuf?
hakuna
Hakuna.
Saa hii corona iko saa hii Sheikh Yusuf, kichwa inauma kila mtu.
Naam. Naam.
Wale walikuwa wamezoea kwenda msikitini, vichwa zinauma mara mbili.
Naam.
Yule ambaye alikuwa ametupa msikiti, saa hii Sheikh anatamani msikiti ifunguliwe aingie.
Naam. Anatamani ifunguliwe. Naam.
Wakati ulikuwa mzima,
ajisingira huko ndani
Naam.
wakati kulikuwa kuna corona, unaitwa hayya ala sala, wewe unasema mogoka
Naam. Naam.
kama
ndio bora zaidi kuliko swala.
Ndio. Naam.
Hayya ala sala, kipindi chako cha saa 2, wanawake kwanza mna mtihani sana. Kipindi cha saa 2 saa hiyo adhani inaadhiniwa, wewe unataka uende. Saa hii nadhani wanaangalia ingine inaitwa sijui ni ngori ama sijui ni ringo.
Na
Nani?
Inaitwa ringo Sheikh.
kumkumbagia.
Na sijui hizo ndio saa hiyo unakimbilia kuangalia.
Na kukumbagia. Naam.
Saa hii hata wewe mwenye kuangalia vipindi kama hiyo, saa 2 inafika adhani inaadhiniwa, anatamani aende msikitini, lakini wakati huu
Naam.
wapi, hakuna.
hana wakati wa kuingia msikitini.
Hakuna.
Hii Sheikh Yusuf pia ni dalili ya kiyama.
Na pia hii yote kama ilivyokuja mpaka saa hii,
Kwanza licha hivyo tu
Naam.
msikiti ukafungika mara moja, hivyo hivyo ndivyo kifo kitakuja.
Naam. Kitakuja baktatan
Allah anasema kul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum thumma ila alimil ghaibi wa shahada fayunabiukum bima kuntum ta'malun.
tafiruna minhu thumma turaduna washahadati fayunabbiukum bima kuntum ta'lamun.
Allah anasema sema hakika mauti yatawafikieni popote mlipo, tena yatakuja ghafla.
Ghafla baktatan
nakwambia
Malakul mauti habishi kwako,
kabisa.
tena
ghafla kama ilivyokuja corona ghafla, zikafungwa kila kitu.
uzuri wa huu ugonjwa,
Eh?
Saa hii angalia, ni kweli kabisa, ni kama kifo
Naam.
uzuri wa huu ugonjwa
Sheikh Yusuf.
Naam.
Sikusema tumekufa, utambui
Naam.
haukutambua tajiri wala
Naam.
wala maskini, kifo hivyo hivyo
nani na wala maskini, na haikutambua nchi zile ziko na nini na fahari nini
za ufahari,
Naam.
na superpower.
superpower.
Naam.
Iliwaonyesha mwingi.
Naam.
Ndio hiyo anasema Sheikh Yusuf, ndio hiyo mtu akishakufa unatamani wallahi urudishwe duniani fa asadaka, nawe ni watu mwenye kutenda mambo mazuri.
Naam. Fa asadaka wa akum mina salihin.
Sasa hiyo ndio ukiingia kaburini pale, wallahi unamwomba Allah nirudishe, wallahi hiyo swala ya alasiri sitakosa tena kuswali.
Nipe siku hata kaa ni mbili,
Naam.
Unalia urudishwe dunia. Ndio sasa ndio swala tunaswali alhamdulillah manyumbani, lakini ni mfano, ni ibra unapatiwa.
Naam. Tunaswali manyumbani. Naam. Naam.
Kuna siku shekhe utatamani kuingia katika hiyo msikiti. Wacha sasa tunajua tuko na uko na ile kuna option, wajua at least kuna hope ya kwamba kuna siku corona itaisha.
Kuna option, yani kuna hope. Naam.
Lakini kaburini shekhe, hapo ni mpaka yaumul kiyama, yaumul saa,
Naam.
hakuna niite Chumba tu hicho chumba chako tu peke yako.
mpaka kiyama kisimame. Shekhe, unakaa haujui pale kaburini, hujui utakaa miaka mingapi, wewe haujui.
Naam. Naam.
Pengine kiama sasa sisi tuko duniani tunangojea, wewe uko pale kaburini unangojea.
Naam. Naam. Naam.
Afadhali naweza sema afadhali kidogo tuko na option sisi, bado hatujakufa, lau hatujui tutakufa lini.
Naam. Tuna wakati wa kujibadilisha.
Tuna matumaini, wakati wa kujibadilisha tuko nao, Sheikh wangu.
Naam.
Nakwambia.
Pengine mimi leo nina lisali moja au masaa mawili, hii lisaa langu limoja nafaa leo nilitumie vizuri katika khairat.
Naam. Naam. Katika khair.
Adhani ya saa 7 ikiadhiniwa, niseme alhamdulillah, nimepata chance.
Naam.
Kwa hivyo hii chance yangu ya kuswali dhuhuri, wacha niitumie vizuri, niswali dhuhuri, nifanye mambo yangu, nilete istighfar, maana haujui kama utafika alasiri.
Eh,
Naam. Alafu kuna mtihani mwingine Ustadh
nakwambia.
Naam Sheikh Yusuf, naam.
Said, pia kuamrisha jamaa zetu sala.
Wallahi ni muhimu sana.
Unaswali, mkeo anapika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wa Ramadhani
Yeye mke anapika na kutegezea futari, wewe unaswali, mke haswali, watoto hawaswali.
mke haswali, hawaswali.
Na ukimwambia nakuambia nitapika saa ngapi mimi?
Na naswali saa ngapi?
Nitapika saa ngapi?
Tunataka sadaka ahlaka bisalat wastabir alayhi la nas'aluka rizqa nahnu narzukuka wal aqibatu liltaqwa, liltaqwa.
Na Allah anasema waamuru akhlaka wa nahnu muttaqin.
Basi yani mwisho mwema utawaendea wale ambao wana ucha Mungu, wako na takwa.
Ni wa wale wenye ucha Mungu. Tena unaambiwa naam, wakati unapoamrisha jamaa zako kusali, lazima uwe wastabili ali, lazima uwe na subira.
Naam. Na wewe usubiri na subra.
Maana katika kuamrisha akhli ikina wake zetu kuna fitina,
Watoto wetu.
Eh.
eh? Lazima pia uwe na subira, maana unaweza fanya makubwa, unaweza fanya balaa Sheikh,
Wallahi unaweza kubwa.
Tena
eh?
Unajua kuna kitu mbaya,
uchindwa kukumbuka kwa ulikuwa unafunga.
Naam.
hakuna kitu mbaya Sheikh Yusuf kama uambie mke wako pengine waswali swala tano.
Naam.
Unajua ukishaanza kuswali, swala ni tiba.
Naam. Naam.
Naweza sema kimfano yangu mimi nasema swala ni kama tiba.
Naam.
Ukianza kama ulikuwa hauswali, ukishaanza kuswali maisha yako kwanza yanabadilika kabisa, yanaanza kubadilika.
Naam. Naam. Kabisa. Kabisa.
Ulikuwa ni muovu, unaanza kubadilika. Hata kama ulikuwa ni mtu mkali, wallahi ukali wako unaanza kufanya
Naam.
Unaanza kupungua.
nini? Unaanza kupungua. So ukienda pale nyumbani uambie mtu, we sala imefika bwana uja, akikujibu Sheikh na una swali sala tano, unaona kama huyu ni mtu wa motoni.
Naam.
Sheikh unachemka, unaona sasa ndio kufuru na kufuru.
Naam. Ndio.
Lakini wallahi uwe na subra ndani yake.
Ndio naambiwa uwe na subira. Na kama ulivyosema ni tiba, katika kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna salata tanhal anil fashai wal munkar wala dhikrullahi akbar.
Naam Sheikh Yusuf. Inna salata wal munkar kabisa akbar,
Hakika ya sala inatuamulisha mambo mema,
na inatukataza yaliyo maovu
unaepuka na maofu, na ukumbuko wa Mwenyezi Mungu katika sala ni mkubwa kabisa.
kabisa. Naam,
Yani akbar, yani jambo kubwa kabisa katika ukumbuko ambao Mwenyezi Mungu anaupokea zaidi ni huu wa sala.
akbar. Yeah.
Kwa hivyo lazima kama tunasali manyumbani pia tuamrishe jamaa zetu, wake zetu, sio Ramadhani hii wapika tu.
Na
Oh, mama, ukimwambia mama watoto njoo tusali, sasa nitapika saa ngapi?
basi
Afadhali usichelewe kufuturu,
kuliko kukosa kuswali
Kuliko kuchelewa sala.
lakini kuliko mke wako akose sala.
kabisa.
Sala zidumishwe ndani ya manyumba zetu.
Alafu Sheikh Yusuf, kama kuna mwezi, kuna kitabu nilisoma, Sheikh anazungumzia umuhimu wa mwezi wa Ramadhani.
Naam. Naam. Naam.
Kitabu chenyewe kimeandikwa, ni kizuri kasi, nilikipitia tu kidogo, inshallah tutakipitia na wewe, alafu tutatoa ile mada yake, ni nzuri sana ambayo itasaidia watu.
Naam. Naam. Naam.
Kitabu kenyewe inasemekana siku ya kwanza ya Ramadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa ananadi.
Naam. Naam. Naam.
Siku ya kwanza ananadi, anauliza yuko wapi yule ambaye anataka kusamehewa, ili nije nifanye nini?
Naam. Naam. Nimsamehe.
Nimsamehe madhambi yake.
Naam.
Yuko wapi yule anataka rehema zangu, ili nimpatie nini?
Naam.
Rehema zangu.
Rehema zangu.
Shekhe anaendelea mambo mengi sana, kisha anazungumza, anasema Ramadhani ikiisha, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ako na ameridhia.
Naam. Naam. Usamehe.
Malaika huenda wanauliza Mwenyezi Mungu, je, hawa watu wamefunga nini?
Naam.
Unajua ni mjadala.
Naam.
Kisha Mwenyezi Mungu anasema wallahi nimewasamehea wale wote walikuwa wamefunga, waumini wangu wote nimewasamehea, ila kundi nne peke yake sitasamehea.
Naam. Naam.
Katika kundi la kwanza tunaambiwa ni mtu ambaye amekasirikiwa na wazazi wake wawili,
Naam. Mtu ambaye hana shughuli na wazazi.
hana shughuli na wazazi, basi huyo hapati hata afunge, atoe zaka, atoe sadaka, huyo basi wallahi hana fungu katika,
Naam. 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 Hata akifunga Ramadhani mzima.
hana, hawezi samehewa.
Naam, nakupata vizuri.
Mtu wa pili ni mtu mwenye kunywa pombe.
Naam.
Mtu mwenye kunywa pombe afunge, afungue, Hata afunge 30 days bila kukula, lakini anakunywa, huyu apate maghfira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hamli. Naam. Naam.
Wala ndani yake hamna rehema, wala hakuna tauba ndani yake.
Naam. Naam.
Mtu wa tatu ni yule ambaye amekata mawasiliano ya familia,
Naam. Naam. Aha. Yaani hataki kujua ndugu yake wala dada yake.
hataki kujua ndugu yake wala dada yake, hapo amekata uhusiano kabisa.
Naam.
Unaona, hii ni familia umekata.
Sadakta. Naam.
Ya nne inasemekana ni yule mtu ambaye Ramadhani imeisha, masiku yameenda, lakini yako na ghira juu ya Uislamu wenzake, ako na roho mbaya juu ya Waislamu wenzake.
Naam. Yaani bado ako na roho baya, na hilo linapatikana sana
Linapatikana ugonjwa upo, Sheikh
Kweli
sana.
wangu.
Siku hizi Waislamu tunawekeana vitu.
iko vinyungu vile vichungu vichungu.
Ukimwona Saidi paka wamtemamate chini Yani mwingine unamwona unasikia tu kutapika, unaona?
Kabisa. So Sheikh Yusuf, katika huu mwezi wa Ramadhani, kando na hayo kuna mambo mengi sana.
Naam. Ndio. Ndio.
Anauliza tena katika kunadi kwake, yuko wapi yule ambaye anataka kunikopesha mkopo mzuri?
Naam. Aha. Ndio. Ndio.
Anazungumzia mkopo gani Sheikh Yusuf?
Naam.
Ile
Hataki umpe pesa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hataki chochote, hataki dhahabu yako, hataki lulu yako, hataki shamba lako.
Naam. Ala hatuhitaji pesa zetu. Naam. Naam.
Anakuuliza umkopeshe, utoe sadaka,
Naam.
sadaka kwa wale
utoe zaka, usaidie maskini, mayatima, waloingia katika dini na wasafiri, hao wote lazima wasaidiwe, hususan katika huu mwezi wa Ramadhani.
Usaidie maskini, mayatima, maana wana haki. Naam. Naam.
Na tuko katika shida kubwa sana ya corona.
Naam.
Niliona Sheikh juzi akisema hapana Sheikh, tusidhalilishe Uislamu, sijui Uislamu sasa serikali iko serikali Sheikh, serikali na
serikali gani?
Na Uislamu hazipatani kabisa.
Uislamu ni vitu mbili tofauti. Sijampinga, serikali ni kweli iko na ni serikali yetu, lakini Sheikh hauwezi kusukumia serikali mzigo wote wa Uislamu, hauwezi Sheikh,
Naam. Wa Waislamu. Naam.
Hawawezi
haiwezekani mzigo.
Muislamu ni ndugu ya Muislamu.
Ndio nashangaa,
tena licha hivyo,
Naam.
niliona mara mingi huuliza swali
huyo atapewa huyo mzigo, anatafuta yule amjuaye siku nyingi.
Naam. Naam.
kabisa
Na hiyo kitu tuchajaza hapa mara ngapi?
Oh, kwa hivyo ushajaza hiyo ya serikali na
na haikufikii.
Tunajaza hata siku moja.
haijawahi fika.
Ndio nasema Sheikh Yusuf, sisi Waislamu tuige maswahaba.
Unaona? Naam. Naam.
Nikikumbuka kisa sikikumbuki vizuri, alafu nikurudishie upande wako, nadhani nimeenda sana kwa sababu ya wakati.
Endelea tu ustadhi. Uko sawa.
So ukiangalia Waislamu wale waliotangulia, ndio mara mingi upendelea ukitaja Abubakar unasema radhi za Allah ziwe juu yake.
Naam. Radhiallahu anhu.
Wale walikuwa ni watu kama sisi, tofauti yao ni ya kwamba wao ni maswahaba.
Naam.
Swahaba ni mtu ambaye amemwona nani?
Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio cheo kubwa, alafu wako pengine na elimu zaidi yetu. So hawa maswahaba ukiangalia kuna kisa kile cha jihadi, kisa cha vita, angalia ikramu walikuwa nayo.
Naam. Naam.
Wale walikuwa katika vita walipigwa, sijui walikuwa ni wangapi, wamelala, wakawa wanaitisha maji. Angalia ikramu yao, alafu ujiulize sisi tuko wapi?
Naam. Naam.
Wako katika sakarati, mtu ni kufa yuafa, analetiwa maji, anasema hapana Sheikh, usinipe mimi maji Sheikh, mpatie yule ndio amezidiwa sana.
Naam. Hapana, kwanza patia fulani anahitaji zaidi. Naam.
Hali yako yeye ndio amezidiwa kuliko mwenzake.
Naam.
Anasema hapana, usinipe mimi maji, mpatie mwenzangu.
Naam.
Wako kama wanne Sheikh ama zaidi. Ile maji Sheikh ilizunguka kutoka huyu moja mbili moja mbili hivyo mpaka wote wamekata roho,
Inazunguka.
Wakatashaka
wameenda kwa Allah.
Ameondoka katika nyoyo zao wakiwa ni salimu,
Hajakunywa ile maji
wameridhika.
Salim Sheikh, yani
kwa sababu kila mmoja anaondoka na mapenzi ya mwenzake.
mapenzi ya mwenzake.
Tuko wapi Waislamu hao zama hizi?
Ndio nauliza wako wapi hawa Waislamu leo?
Tuko wapi?
Mwangalie mama kama huyu, ndio mashallah, pengine saa hii angalia hali yake leo.
Naam. Naam.
Nadhani nikimuuliza mama leo, tangu Ramadhani ianze, kuna Muislamu amekutembelea kukuletea hata maji?
Katika
Kuna Muislamu alinitembelea, huyo mzungu alinitumania chakula.
Mzungu alikuletea. Kando na huyo kuna mwingine? Hakuna.
Naam.
Unaona, mashallah, huyo ametangulia, Mungu amlipe, na sisi ndio wa pili,
Mashallah, huyo ametangulia, Mungu amlipe. Naam.
Ndio
Naam.
na hiyo ni neema, Mwenyezi
wapi?
Naam.
Mungu amlipe. So unaona
Allah ametujalia kidogo tu ambayo Allah amejalia tukapata, ndio hii ambayo tumeleta, kwa sababu sisi tunapenda kuweka wazi, kwa sababu pia sisi tuna Waislamu tunasaidiana na baadhi ya Waislamu wanaona hizi harakati zetu na wakajitolelea.
nimemletea, ndio hii tumekuletea
Sisi na sisi tunawatafuta wanaohitaji zaidi zaidi yetu sisi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kupata kuweza kuleta futari kidogo hapa kwa ajili ya mama.
kabisa,
Unajua Uislamu ni kupendana. Tumeweza kupata futari, tunapaka mafuta hapa, unga,
kila kitu iko mashallah.
kila kitu kiasi kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha. Na bado tukitoka maeneo haya kuna Vijana wetu wale wengine wa Ruben pia tunaenda kuwatembelea na kuwapelekea futari yao, na tumetoka pia kuwatembelea kina Muha hawa, tumewaletea futari yao.
Waruben tunawapitia pia. Ingine tena tumeongezea
Na kuna yule Yusuf yule tulimuhoji jana, angalau alipata hata kitu ya kulipa nyumba.
kulipa nyumba,
Alhamdulillah, huo ndio Uislamu, na sisi tunafanya tu kusudi ya kuonesha hivi, hatuoneshi kama ria, bali tunataka Waislamu wanaotoa pia nyoyo zao ziwe ziridhike, kwa sababu waone kweli wanapojitolelea katika sadaka zao zinawaendea wale watu ambao wanafaa na kweli zinatembea.
wasiwe na ziridhike. Ziridhike kabisa. Hata pia Sheikh Yusuf ni mfano mzuri kwa yule ambaye ako na kando na shaka.
Naam. Naam.
Kuna Muislamu mwingine ako na ugumu, anaona Sheikh, mimi kutoa hii.
Naam. Naam.
Akiona hivi Sheikh anaona kweli wallahi hata mimi nafaliwa nitoe.
Naam, kwa sababu kama hii ni gharama kidogo tu.
Inakuwa ni ibra kwake. Hatungeelezea, unaona Abubakar na Umar kama walitoa wale, tena walitoa dhahiri.
Naam. Naam. Dhahiri kabisa.
Hatungeelezwa historia zao, basi leo Islam tungekuwa ni wagumu.
Aha. Naam.
Lakini wewe ukikaa ukiambia Abubakar alitoa mali yake yote ama nusu, unaona wallahi mimi si kitu.
Naam. Abubakar alitoa yote, Omar alitoa nusu.
Yote Abubakar alitoa nusu.
Kuna huyu sahaba Uthman bin Affan.
Mashaallah.
Huyu sasa ndiye Abu Infaq, yani katika kutoa huyu ndiye baba yao.
Ndio kigogo. Mashaallah. Yeye ni number 1. Mashaallah.
Alikuwa akisikia Mtume anasema, oh, kuna watu wanaenda katika njia ya Allah, hakuna na hatuna mpango bana.
Radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Mpaka mtume anaona
Kuna nahitaji budget ya watu wanaenda katika njia ya Mwenyezi Mungu, itatoka wapi? Yani Uthman anababaika, anasema mbona Mtume anakuwa hivi, mbona anatangaza tu eh?
Yani anakuwa na dhiki, bwana anajipitisha, basi angeacha.
Angeacha tu, angeniambia mimi nifanye
Mimi nifanye yote, nifanye yote.
Fanye.
eh? Alishiba paka kisima, paka sasa kinajulikana.
Kabisa.
Ameshibia watu, alinunua hicho kisima, kilikuwa cha Myahudi eh?
Mpaka sasa kuna mashallah.
Kilikuwa Waislamu wameenda katika baadhi ya vita ya jihad, hakuna maji, kisima kilichokuwa karibu ni cha Myahudi. Mtume akasema, akauliza nani atanunua hiki kisima? Atakayenunua hiki kisima atakuwa amejishibia kisima kule jana.
Kabisa.
Aliyejitolelea ni nani? Uthman bin Affan. Kama hizi vitu hazingetajwa, hii haikuwa ria, alifanya.
Haikuwa ria.
Na ndio nakuta wale mashekhe wasomi wanasema kwamba unaweza kutoa kwa dhahiri na kwa siri, yote ni sawa,
Yote ni sawa.
Sawa.
hakuna matatizo yote, na ile nia anayejua zaidi ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Hakuna makosa. Unajua saa hii ni Allah. Unajua saa hii ndio shida imekuwa na sisi Waislamu.
Naam. Naam.
Asema shekhe, kutoa bana, ukijionesha hiyo itakuwa ni kujionesha, itakuwa ni ria. Sio ria.
Naam.
Usizuie mtu kutoa, hata kama yuko tayari kutoa wazi.
Naam. Nyoyo yake anayojua ni Mungu.
Imekubali, Allah ndio anajua. So wewe ukimzuia, sijui kwa nini unamzuia.
Naam. Naam.
Una maana utaka huyu mtu awe bakhili, na sio vizuri.
Naam.
Ikiwa wakati wa Mtume walitoa dhahiri na wakatoa na siri masahaba, ingekuwa iruhusi basi simulizi zao tungekaa nazo hivi hivi, hatungezipata.
Naam. Na tena tunasimuliwa masahaba vile walikuwa wakitoa. Eh? Angalia kama juzi tumeona kwa TV mama aliyekuwa akipika mawe watoto walale.
Mawe wala
Hiki kisa kinaturudisha nyuma kwa zama za Saidina Omar.
kwa Saidna Umar.
Saidina Omar aligutuka kuna mama anafanya hivyo, anachemsha mawe.
Alafu Sheikh alienda akashughulika sana.
Alifanya nini? Alishughulika mwenyewe, anabeba kuni mwenyewe, anaenda anapika.
Ndio na unajua huyu mama
Tena amiri muminun, amiri wa waumini, yani president wa katika Uislamu hatuna president, kiongozi wa Waislamu ha?
mwenyewe anaenda anampikia. Unajua ndio nasema shekhe, hatuna, ndio nasema hii ni kama message hii ya kukoroga mawe.
Naam.
Yule mama ni kama alitumia hikma kubwa sana na alituma message sana, message kwangu na kwako wewe,
Naam. Sana. Naam.
Na
Naam.
na hususan message hii
akasema
Naam.
inaturudisha kwa Omar. Omar alikuwa ni nani?
Kwa Umar bin Khattab alikuwa ni amir, kiongozi.
Kiongozi. So kama yeye ni kiongozi, ina maana huyu mama anauliza viongozi mko wapi?
Naam. Mko wapi?
Kina Omar wa sasa mko wapi? Kina Abubakar wa sasa mko wapi?
Wako wapi? Naam. Na wako watu ambao wanahitajia wengi, wanahitajia hizi sadaka, wanahitajia
Wanapatikana kabisa.
hata
ili Mwenyezi Mungu awape utulivu.
saa hii hapa saa hii kulikuwa kuna chair alikuwa akiongea.
Naam.
Akasema watu wanapika vyakula, wanapika makoroni, wanapika sijui nini, wanapika nini. Na tumbo ni moja, tuna watoto ni watatu wanne.
Naam.
Kesho yake hiyo chakula yote,
Dustbin
Inatupwa.
nani anafuga nguruwe?
ama inaitia maskini.
Yule anafuga nguruwe kuja uchukue.
Amefuga nguruwe.
Subhanallah. Yani zilizobaki zinapeanwa kwa mama wa nguruwe.
Sasa ndiye anauliza kwa nini usikule Ule kidogo umpe mwenzio kidogo.
Naam.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Naam. Ndio huo.
Msiba.
Sasa ndio hivyo ndio
Huo ni msiba mkubwa.
Sasa Yusuf, kwa sababu ya wakati,
Naam, so mama, sisi tunashukuru tumekutembelea, na ikiwa kuna ama pengine ningependa kujua umebahatika kuwa na watoto?
Niko si msichana wangu yuko na kijana.
Saumu
Wewe uko na msichana.
Sasa saa hii alikwenda kutolewa meno.
Oh, mashaallah.
mgonjwa,
So mama, sijui kama kuna ujumbe ama kauli ya mwisho ungezungumza wasikize Waislamu na wasiokuwa Waislamu pia.
ungepatia Waislamu.
Ningeambia Waislamu wote anayepata akumbuke wale hawana, na
Naam.
Mashaallah, ujumbe mzuri.
wale wako na ugonjwa wakumbuke na wale hawana, maana si mapesi yao, wanashindwa na kutembea na kufanya kazi zingine zinastahili.
Naam. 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 Naam.
Na Mungu atawapa uwezo wao.
Sawa, huo ndio ujumbe wa mama yetu. Amesema wenye uweza wasaidie wale hawana, na ndio ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Hata Mtume alitamani siku ya Kiyama kuingia peponi na maskini.
Kabisa
Unaona, kwa sababu maskini wako karibu sana na Mwenyezi Mungu, na sio kusema kwamba matajiri hawataingia. Wale wacha Mungu kama Umar au Uthman, kama tulivyomtaja hapa katika siku ya leo, radhiallahu anhu, alikuwa ni sahaba tajiri tena fresh sana, alikuwa ni tajiri wa kigogo katika mji wa Maka.
sana. Mama kigogo. Sasa wana kama ni wakati huu ni sonko.
Yeye alikuwa amemshika Mtume kona kwa kona.
Allah
Angalia hawa masahaba yani Mtume alikuwa kinadi tu hivi wanajitokeza, hakuna mtu alikuwa akipigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
kabisa. Allahumma salli.
Tufuate suna za masahaba, tuwafuate masahaba mguu mmoja mmoja mpaka peponi. Wa hadha minkum, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Inshallah.
Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu Waislamu wafuatiliaji wa simulizi za baadhi walioingia katika dini na pia wasiokuwa Waislamu wanaotufuatilia, karibuni katika simulizi yetu ya 9. Katika simulizi yetu ya leo tumebahatika kuwa na mgeni wa jinsia ya kike ambaye atatueleza kwanza majina yake kabla ya kuwa Muislamu. Majina kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa Beverly Njeri.
Beverly Njeri. Na baada ya kuwa Muislamu ukabadilisha jina ukaitwa nani?
Kaitwa Asha Njeri.
Aisha Njeri ama Asha Njeri.
Eh.
Hivi Aisha ama Asha, ningependa kujua kabla ya uwe Muislamu ulikuwa mshirika wa kanisa yoyote ama ulikuwa wewe bado ni kafiri tu?
Nilikuwa mshirika wa kanisa ya Catholic.
Ulikuwa Mkatoliki.
Eh,
Aha. Na umeshiriki Katoliki kwa muda kama gani hivi?
kwa muda kama miaka 7 hivi.
Naam. Toka ujijue yani.
Toka nijijue.
Miaka 7. Na kipi kilikufanya pengine ukaacha Katoliki ama ukaanza pengine kutaka kuwa Muislamu ama ukawa Muislamu? Nini ilikufanya ubadilike na ukawa Muislamu?
Niliamka tu siku moja na nikasema nataka kuona, nataka kubadilisha niende kwa dini niko na haki.
Naam. Naam.
Na wakati huo nilikuwa nataka sana kuingia Uislamu, nijue kwa sababu ya zile matendo nilikuwa nimeona na zile maneno zenye nilikuwa nimeona.
Naam. Naam.
Hapo ndio nilifuata nini na nikaenda nikaslim.
Ulisilimu mwaka gani?
Nilislim kwa sahii niko na miaka 8 katika Uislamu.
Uko na miaka 8 katika Uislamu. Juu jana tumemhoji mume wako akasema yeye ndiye alitangulia kwanza kusilimu,
Ndiye alitangulia kwanza kusilimu.
alafu akawa anakuelezea pia mambo ya Uislamu. Na hebu nieleze kwanza ile kitu ambayo ilikufanya ukapenda sana Uislamu, kitu moja katika ni mambo ni mengi ambayo yanafanya mtu kufuata Uislamu. Katika yale mengi ambayo yanapendeza katika Uislamu, ni lipi lilikufanya ukapenda sana kufuata Uislamu?
Liliangalia roho ya Waislamu iko nzuri kuliko penye lilikuwa.
Naam.
Alafu tena wanawake wanajistiri vizuri, si kama penye huko ulikuwa unavaa mavazi yenye tu yoyote unavaa.
Naam. Aha. Ina maana kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa unavaa matrauza,
Nilikuwa navaa nguo mbaya sana
Naam.
ambaye hata siwezi tamani hata kuirudia ama kuiona tena.
Kutoka ukuwe Muislamu umeona heshima kubwa katika Uislamu. Mavazi yenyewe unayovaa unapata heshima na unajisikia umevaa.
Kabisa. Kabisa.
Sasa hivi ukavaa minisketi hata huwezi toka hapa nje, kwa sababu unajisikia mwenyewe hauna nini, hauna nguo.
Siwezi toka. Sina nguo.
Hivi baada ya kusilimu kuna changamoto yoyote uliyoipata, pengine kwa family, upande wa kina mama, baba?
Ni wachache tu walikuwa wanakubaliani na mimi, wanasema kwa nini nimeamua kufuata hiyo dini.
Naam.
Na nilipowaelezea waliniacha na wakaachana na mimi, sasa wakaamua nifanye venye mimi nataka.
Naam. Kwa sababu pia ulikuwa umebahatika, kwa sababu mume wako alikuwa tayari ameshasilimu, ni Muislamu.
Ameshasilimu.
Na maisha unaendelea vipi katika Uislamu wewe pamoja na mmeo?
Maisha tunaendelea vizuri.
Naam.
Kwa saa hii hatuna changamoto yoyote.
Naam.
Lakini kwa saa hii tu kitu naweza sema ni venye hali imekuwa ngumu na unapata ni mkono mmoja ambayo una provide, mmoja hayuko kazini, na imekuwa ni changamoto kubwa sana.
Naam. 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 So kwa sasa inakuwa pengine yani wewe ndio unashughulika kidogo, mume hana kazi, hana kazi.
Hana kabisa.
Katika mahojiano yetu na yeye alitueleza kwamba siku hizi hali imekuwa gumu, chakula inapatikana ile ya kuingia kwa mkono, kuingia kwa mdomo, hand to mouth.
Kwa mdomo. Hand to mouth.
Akatueleza pia kwamba pengine imefikia mahala kuna mnadaiwa nyumba, sijui kama ni kweli.
Ni kweli.
Akanieleza anadaiwa miezi 2, na huu ni mwezi ambao umeingia utakuwa ni mwezi wa 3.
Hiyo watatu.
Akasema hiyo ndio changamoto kubwa ambayo wako nayo, na sijui hiyo changamoto ushaisikia kwake ama unaijua?
Naijua.
Naam.
Kwa sababu tumekaa chini hata tumeongelelea.
Naam. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto ambayo uko nayo, lakini changamoto zingine sijui za family hakuna shida yoyote.
Hakuna shida yoyote.
Nyinyi mko free, mnaendesha maisha yenu, hawana shida na nyinyi na Uislamu wenyu.
Hatuna shida kabisa.
Sasa mimi leo japokuwa pengine itakuwa ni mbele ya kamera, lakini nafanya kwa ajili ya baadhi ya watu ambao wanaona kama hizi harakati pengine si ni zina shaka ndani yake.
Kuondoa shaka.
Mimi naondoa shaka. Leo nimeweza kuwatembelea siku ya leo, na kidogo tunasema kwamba kile kidogo ambacho nimepata, utashika hii. Hii ni dola 100 ama shilingi 10,000. Hapa kuna kulipa nyumba miezi 2, na hiyo ingine ya juu utaangalia angalau unga, mchele, sukari kidogo, utaangalia chakula cha kawaida. Huu ndio Uislamu. Baada ya mimi pengine kuhoji mume wako na kuongea na mume wako, nimeweza kuongea pia na baadhi ya Waislamu na kidogo nikapata hiki, na ndicho nimeleta mbele yako, na Waislamu mshuhudie. Tumesema hii kitu tunafanya kwa ajili ya Allah. Hili tatizo at least tumetatua kiasi ambacho tutasema alhamdulillah, hiyo ni hatua. Kwa sasa nadhani utapata utulivu kiasi kabla hii nini mambo yabadilike, na tunaombea Mwenyezi Mungu subira, mkuwe na subira, na inshallah tutazidi kuwasiliana inshallah. Sijui una kauli yako moja ama kauli ya mwisho ambayo unaweza kutupatia ama kupatia wanaofuatilia.
Narudisha shukran nikisema ni asanti, Mwenyezi Mungu awajalie na wabariki kwa kile yote ambayo mmenibariki nacho, awazidishie katika kila jambo, na mzidi na kusaidia Waislamu wengine ambayo wako na shida kama sisi.
Naam. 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 Inshallah ndugu zangu Waislamu, hizi ni simulizi za baadhi ya waliosilimu na baadhi ya matatizo yao. Sisi tunatembea na kuangalia hali zao kulingana na sisi wenyewe tumetokana katika nini waliosilimu. So tunajua matatizo yao Inabidi tuwatembelee na tukipata shida zao, angalau hatuko perfect, tunaongea na nyinyi Waislamu, kile tunapata at least tunajaribu kuwasaidia hawa dada zetu na ndugu zetu, ili inshallah waridhike na wafurahike katika maisha ya Uislamu. Japo kuwa Uislamu lazima kuna mitihani, lazima hii ni kawaida tu, hatuwezi kuingia peponi mpaka tupate misukosuko. La muhimu stainu bi sabili, tukue na subira na sala.
Sabir wa salat.
Allah anasema pia watawasau bil haq watawasau bil sabili, yani tuhusiane haki na kusubiri.
Sabir.
So dada yangu, usije hata ukiona kwamba kuna upungufu kidogo, unavumiliana na mume wako. Riziki anayetoa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatukujua kwamba tutapata riziki kama hii na tukawaletea hapa, lakini hii sio mimi wala sio yule Muislamu ambaye sitamtaja ambaye ameshiriki katika hili. Huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana Allah yeye ndiye anayegawanya riziki. Hii riziki inapitia tu kwa waja wa Allah, lakini hao ni visababu. Mungu ndiye amewapendelea hiyo riziki, na hii riziki napenda tu mshukuru Mwenyezi Mungu na mjue imetoka kwa Allah, na insha Allah atazidi kuwaruzuku. Kwa hayo machache, tunamuomba Mwenyezi Mungu awabariki wote ambao wana moyo wa imani, wanaosaidia wenye mahitaji. Tunamuomba Mwenyezi Mungu azidi kuondoa hili janga la corona, linazidi kuwa dhaifu katika dunia sasa hivi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu pia asahalishie kila wenye uzito, awafanyie wepesi. Wenye maradhi walioko mahospitalini Mwenyezi Mungu awape shifa, walioko majumbani Mwenyezi Mungu awape shifa. Tunaomba Mwenyezi Mungu atufutie madhambi wakati tunapokamilisha hili kumi la maghfira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atugufilie madhambi zetu, atufutie madhambi zetu, na tunapoingia katika kumi la rahma tunaomba rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, tunaomba rahma zako. Mwezi wa Ramadhani usikwishe hujaturehemu. Pia tutakapoingia katika kumi la it 18 ya kulindwa na moto wa Jahannam, ya Rabbi tunaomba utulinde na moto wa Jahannam. Ya Rabbi tunaomba utulinde na moto wa Jahannam. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar. Rabbana atimim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana atimim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana zalamna anfusana wa illa taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, hizi ndizo barabara ambazo tunapitia huku tunapokwenda kupeleka nusura na kuangalia baadhi ya ndugu zetu waliosilimu. Hii ndiyo hali ya barabara sehemu tunazoingia ndani kwa ndani. Saa hii tunaelekea sehemu za Kizito ndani huko, tunaenda kuangalia wale vijana vijana walikuwa 7 lakini wamefikia 9 ambao wanapata futari kwa hisani ya Waislamu wenye nyoyo njema na wenye kupenda ndugu zao. Nyuma ya gari huko tumebeba futari ya kuwaongezea, tuliwapelekea, na sasa tunaongezea nyingine ili waweze kutoboa mwezi mzima wakipikiwa na kufuturu kwa pamoja. Kila siku wanapikiwa kule na wanakuja wanabeba take away. Tumekuja tena kuwaongezea kwa sababu ile tuliyowapelekea mara ya kwanza haitaweza kukamilisha mwezi mzima wa Ramadhani. Ndio tumerudi huko tukiwapelekea hiyo futari ya kuongezea. Sio kwamba hatujawapa, viko ya mwanzo, sasa tunakuja kuwaongezea kidogo ndio mwezi uweze kukamilika huku wakipata futari bila shida na matatizo yoyote. Hizi ni ahwan za dawa ambazo tunawaletea Waislamu na kuwajuza vipi shughuli zinaendelea, na tunawashukuru wote ambao wanajitolelea na kupendelea hili jambo la ihsan. Tufanyie ihsan walioingia katika dini. Ndio huku tunaingia, huku kunaitwa Saint Kizito ama Kizito. Huku Kizito ni shule ilikuwa ni ya father hapa, ambaye father mwenyewe mtihani Ako na kashifa ya kulawiti vijana zaidi ya 30. Hata alitoroka Kenya, hayuko. Kwa sababu angekuwa Kenya angekuwa shashtakiwa. Ndio huku Kizito kumeitanishwa na jina la huyo father, kwa sababu ako na shule hapa inaitwa Saint Kizito. Ni shule technical ya Catholic, ya Catholic Church. Ndio hii
Hebu punguza nini kidogo.
wako into progress, wanachukua wanafunzi. Hapa tumebahatika, kuna msikiti Waislamu wapo kiasi, na kuna wengi waliosilimu ambao hali yao si hali, ndio tunaangalia hali zao insha Allah. Wa afwa minkum, assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tumerudi tena kwa kina Muhammad, tumewaletea futari ya kuongezea kwa ile tuliyowaletea mwanzo, ili waweze kutoboa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni vijana 10 ambao wanafuturu kwa pamoja, wanapikia futari pamoja, tunawaletea chakula insha Allah. So yeyote ambaye anakumbuka hizi fadhila na anajitolelea, Mwenyezi Mungu ambariki, amfungulie milango ya heri. Kwa hivyo Muhaa, mimi nimekuletea chakula ya kuongezea huko, mfuturu pamoja na vijana, na insha Allah muwaombee dua Waislamu insha Allah.